Yes, bwana, licha ya mafanikio makubwa ambayo amewahi kuyapata Burna Boy katika muziki wake na pia kusababisha mafanikio makubwa ya muziki wa Afrika kupenetrate katika global market, bado Burna Boy ameendelea kuface criticism ama ameendelea kuface changamoto kubwa sana ya kutokukubalika na baadhi ya watu, na hii ni kutokana na vile vitu ambavyo Burna Boy amekuwa na misimamo navyo kuhusiana na muziki wake, jambo ambalo watu wengi sana wamekuwa wakimshambulia. So what's up kuhusiana na hilo, niko hapa na update ambayo nataka kujuza muda huu, lakini kabla ya kuanza, karibu hapa kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautopitwa na mastori makubwa na mazuri kama haya kutoka hapa hapa The Highlands Creation East Africa. Hakikisha unagusa alama ya kengele, lakini pia baada ya kusubscribe, lakini pia hakikisha una like pamoja na kutoa maoni yako juu ya kile ambacho tunaenda kukizungumza hapa. So Burna Boy aliingia tena kwenye headlines mwaka jana kabla hajaachia albamu yake ya I Told Them, ambapo alifanya interview kubwa mbili. Moja alifanya kupitia Complex, lakini pili alifanya kupitia GQ, ambapo katika hizo interview zote mbili alisema wazi kwamba yeye anaamini kwamba hakuna mtu yeyote ambaye amemsaidia kufika hapo alipo, na hiyo ni kutokana na kwamba juhudi zake binafsi ndizo ambazo zilimsaidia yeye kufika hapo alipo, na aina yake ya muziki na vitu vingine kama hivyo vingi ambavyo alivyozungumza Burna Boy ya kwamba hajamtegemea mtu yeyote. Lakini kwao nchini Nigeria imekuwa tofauti kidogo, imepokewa kwa utofauti, ambapo watu wengi wamekuwa wakimshambulia Burna Boy na kusema ya kwamba Burna Boy ametengenezewa njia na wasanii waliopita, kwa maana ya kwamba Wizkid pamoja na Davido, so haiwezekani yeye akasema amefika pale kulingana na nguvu zake mwenyewe ambazo amekuwa akijitegemea nazo, jambo ambalo limeibua hisia nyingi na tofauti tofauti, na watu wengi wamekuwa wakimshambulia kutokana na kwamba wanaamini ya kwamba Burna Boy yeye ndo ambaye ameitumia Afrobeat kufika huko aliko, so anadhani ya kwamba wanadhani na wanaamini ya kwamba Burna Boy hastahili kusema kitu kama hicho, na ndio maana wengi wamekuwa wakimcriticize mitandaoni, na hasa mashabiki wa Davido ambao wao hawaelewani kabisa na Burna Boy. So kupitia Twitter, Burna Boy ameweka ujumbe ambao huu ni kama dongo ama kwa wale wote ambao ama ni kuwasema wale wote ambao wanaamini ya kwamba Burna Boy kufika hapo hakuwahi kufikishwa na mtu yeyote, ambapo Burna Boy kupitia Twitter yake ameandika hivi: "My kids ama watoto wangu will confidently kwa confidence au sio kwa kujiamini, beat their chest and say daddy did it on his own, we can do it on our own." Kwa hiyo hii ni kama message ambayo anawa encourage ama anawatabiria watoto wake mazuri ya kwamba kama mimi niliweza kuifanya hii kivyangu ama kwa njia zangu mimi mwenyewe, na hapo utaona hiyo own ameiweka kwa herufi kubwa, kwa maana ya kwamba anamaanisha au sio, anakazia ya kwamba his own, yani kwamba yeye mwenyewe ndo ambaye amejipigania mpaka kufika hapo alipo na hakuna mtu mwingine. So na pia watoto wake wanaweza wakakaa na kusema ya kwamba na sisi pia tunaweza tukafanya hii kwa kivyetu na pia tukafanikiwa. So ukitizama tweet hii ni kama inalenga vitu viwili. Kwanza, kwa encourage watoto wake ya kwamba kama yeye ameweza kufikisha mafanikio aliyonayo kivyake, basi ina maana ya kwamba hata wao pia wanaweza wakajifikisha huko aliko, popote pale ambapo wanataka kwenda, kwa njia zao wenyewe bila kumtegemea mtu yeyote. Lakini ukitizama pia imekaa kisiasa, kana kwamba kuwa Burna Boy anajaribu kuendelea kusignify ama anaendelea kubold yale maneno yake ambayo alishawahi kuyasema ya kwamba juhudi zake binafsi peke yake ndizo ambazo zimemsaidia yeye kufika hapo alipo na si kwa nguvu ya mtu mwingine yoyote, kama vile ambavyo Nigeria wengi wanadai ya kwamba Burna Boy amesaidiwa kufika hapo alipo, lakini hana shukrani, jambo ambalo Burna Boy amezidi kulikataa. So hapa ni kama amewaingiza tu watoto wake ambao watakuja kuwapata hapo baadaye, kwa sababu as long as we know sasa hivi Burna Boy hana mtoto, so in future akipata watoto huenda labda akawazungumzisha jambo kama hili na kupata kuelewana, lakini so far Burna Boy ameendelea kazi ya msimamo wake juu ya kile ambacho yeye anakiamini ya kwamba hizi juhudi zake binafsi ambazo amezifanya kuhakikisha kwamba muziki wake unafika nchi za mbali na sasa hivi amekonka dunia yote kwenye muziki, hizo ni nguvu zake yeye mwenyewe binafsi na hajasaidiwa na mtu yoyote. So swali linakuja, introduction ya Burna Boy kwenda mbele ilikuja vipi? Burna Boy tunakumbuka aliwahi kufungiwa miaka 7 kwenda UK, na kama unavyojua ili utoboe Marekani kimuziki, kistrategy ni lazima kwanza utoboe UK. UK itakusaidia wewe kupata watu ambao wataweza kukufikisha katika nchi ya US, na baada ya hapo utaweza kukonka. Na ndio maana Burna Boy alipofungiwa miaka 7 kwenda UK ilibidi asubiri mpaka pale ambapo alikuja kufunguliwa, na ndio maana mwaka 2018 akaachia albamu yake Outside na ikablow na akaenda kupiga shows nyingi ambazo hizo zilimsaidia kwenda States. So unadhani Burna Boy katengenezewa njia na Wizkid na Davido ama hajatengenezewa? Dondosha maoni yako hapo chini tujuze kuhusiana na kile ambacho tumezungumza hapa. Hii ni The Highlands Creation East Africa. Hakikisha kwamba unaendelea kustick na sisi around hapa hapa, hakikisha on like, lakini pia unatembelea katika channel yetu ili kupata kujua mengi ambayo yametokea kuhusiana na muziki. Hii ni The Highlands Creation East Africa na mimi ni Salbo. Thank you so much and until next time.